Nichepuke vipi?
Umefika wakati wetu sasa wa kujiachia achia. Njoo mtazamaji, nikupe kodi. Huu ndio wakati wa kupeana kodi, na ndio nimeanza hivi na kupasha sasa. Kodi zinasema kwamba mpaka sasa hapa tunapoongea, yaani sekunde hii sasa hivi, Wema na Diana bado wapo kwenye chumba pale Regency Hotel. Moja kati ya hoteli zenye hadhi ya nyota 4 pale maeneo ya Mikocheni. Amini usiamini, najua unataka ujue kwa nini, imekuwaje, Diana kasemaje, Wema kasemaje. Usiondoke, ndio kwanza nimefungua kipindi. Niite Maimartha mtoto wa Jese, niko na wewe vizuri kabisa.
Mai, kwa kuanza mimi kama mimi natakiwa nianze na gari gani ambayo naweza kuwatikisa tikisa watu kwa mwagia mwagia maji mtu?
Nipate gari nyingine. Wewe nenda na milioni 5 tu kwa Lamek.
Nianze na gari gani? Aina gani?
Sio, na tena magari ya Lamek sio yale unaenda hapa na Mwenge, gari njia nzima inagonga. Kama ndo unachaji kwenye simu, chaji yenyewe inatoka titi titi.
Inatoka.
Ushakutana na gari yale? Gari anagonga, yani hata umechaji simu, chaji inatoka yenyewe.
Nishajua. Mama ya swaiba yangu, gari la swaiba yangu mmoja hivi naye ukipanda kwanza humo ndani, mama yangu we ndio lift nitafanyaje?
Snitch, snitch. Snitch.
Naitwa Shamsa Ford. Ukipenda unaweza ukaniita Cha Usiku, ukipenda unaweza ukaniita Maza House, ukipenda unaweza ukaniita Mama Chidi Mapenzi, mke halali kabisa namba moja kwa Chidi Mapenzi. Basi we kama mjanja wa mjini unashindaje kuangalia kipindi cha Nipe Code? Ndo habari ya mjini inayozunguka kila sehemu. Ni mwendo wa Nipe Code, hapa Mai, hapa Juma. Ai, ni Nipe Code mwendo mzima.
Mengi yamesemwa kuhusu Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu pamoja na Diana Kimario. Diana Kimario ni mwigizaji mahiri sana wa filamu. Yamesemwa mengi sana kwamba ona mahusiano hivyo hivyo, na imesemwa kwamba mpaka juzi kati mmiliki wa hoteli ya Regency alipigiwa simu na kigogo mmoja akitoa maelekezo ya kwamba Wema Sepetu apatiwe room suites. Bwana, unajua ukienda kwenye mahoteli haya alafu kaambiwa apate chumba cha suites, kinakuwa bonge la chumba. Chumba kina sehemu ya kukaa, kina sehemu ya mapumziko, yani mnakaa kikao afu kina sehemu ya mapumziko, kina vitanda vya kutosha mle ndani, vingine vinakuta vinaunganishwa au vinakuwa pembeni kwa pembeni, lakini vya uhakika, yani kinakuwa chumba cha uhakika. Baada ya kigogo huyo kutoa maelekezo hayo, mmiliki wa hoteli naye akafanya kama inavyopaswa. Na mpaka sasa ninapokuambia Wema Sepetu na Diana bado wapo kwenye hoteli ya Regency. Diana huyu hapa online. Hello.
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 Hey, mambo Diana.
Poa.
Unazungumziaje watu wanavyokuzungumzia kuhusu wewe na Wema kwamba mna mapenzi ya jinsia moja?
Mimi nimekaa mbali na simu damani, I know nothing. Huwezi amini, leo ndo nimeingia mimi online, ndo nataka sasa kuingia kwenye Instagram niangalie.
Sasa yaliyojiri huko Instagram, unaambiwa wewe na Wema mna mahusiano ya jinsia moja, mnaishi hotelini, mama Wema kawaka hatari. Wewe unasemaje?
Hebu naomba nikayaone mwenyewe, maana sijui hizo habari. Hebu ngoja niingie Instagram nione.
Lakini unawapa ujumbe gani wale wanaokushabikia wanasema ni kweli, even if uhakika hatuna, ushahidi hatujapata, wale wewe unawaambiaje?
Mi sijui chochote jamani, nashindwa kuongea chochote kwa sababu I know nothing. Nataka nikaangalia na mimi nijionee mwenyewe kwa macho yangu, sijui chochote.
Lakini kweli una ukaribu na Wema?
Samantha, bye bye.
Diana kama ulivyomsikia, anasema hajui lolote, ngoja aende akaangalia, lakini habari nimempasha.
Kuna style tofauti za kupokea jambo. Mwingine unaweza kuta ameshajua kila kitu lakini amejisikia kusema hivyo. Diana bado anaendelea kushutumiwa kuwa na urafiki wa kupitiliza na Wema ambao inasema kwamba mpaka unafanya mchezo mchafu. Lakini wakati huo huo tukumbuke Wema Sepetu na Aunty Ezekiel walikuwa wana urafiki kama ndugu mpaka waliopitiliza. Inasemekana Diana ndio amewagombanisha Aunty Ezekiel, Mama Kuki huyu hapa.
Nilisema nakupigia kwa sababu siwezi kuongea hapa nilipo.
Sasa umeona meseji yangu
Nimeona simu yako nikasema nitakupigia.
bwana, tubonge tu dakika moja tu.
Siwezi, niko na watu na inamaliza alafu nakupigia.
Unasema
Namaliza alafu nakupigia.
huyo ni Mama Kuki. Ukikaa sawa basi utatupigia. Hii ni Nipe Kodi, naomba niendelee kukupa kodi mtazamaji. Mama Wema amezidi kusambaratisha timu ya Wema. Anawaambia wapumbavu timu ya Wema kwa sababu wanaogopa kumwambia ukweli. Mi naona Wema kakua, mama Wema. Embu kaa kitako utulie. Wema mtu mzima. Ifike mahali na wewe akuache ufanye yako, asikuumize kichwa. Wema umesikia, usimuumize kichwa mama. Fanya ambayo yanakupasa ufanye, usifanye mambo ya ovyo ovyo. Sawa? Na ni kipindi kizuri pia nadhani Wema utafute kazi. Kama umeshindwa sema, sisi Nipe Kodi tunaweza tukakutafutia kazi. Tunafahamiana na makampuni makubwa makubwa ambayo tunaweza tukatafutia kazi wewe Wema, ukapata mshahara mzuri, maisha yako yakaenda vizuri kabisa. Mama Wema huyo, ukiridhia tupe kazi sisi Nipe Kodi tumtafutie kazi nzuri. Hufagii choo Wema, hutofagia barabara, tunakutafutia kazi nzuri ili usiwe unalewa asubuhi, kwa sababu inasemwa huko regions asubuhi tu saa 3, 4, 5, kama imebahatika siku hiyo Wema akawa ameamka mapema, basi anaamsha na pombe hiyo mpaka usiku, mpaka kulala usiku wa manane. No, no, no. Wema, hii ni hapa kazi tu. Hakikisha ustaa wako usikupeleke speed sana. Sawa toto? Tutarudi tena. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya habari ambayo kwa kweli kila mtu ilimgusa kwa staili yake. Narudi. Hii ni Nipe Kodi, naendelea kukupa kodi. Siondoke hapo. Unaendelea kuangalia Nipe Kodi, nakupa hii hapa. Mzee Abdul, wiki hii imekuwa ni wiki ya neema kwake. Alichokifanya Watanzania wamekiona. Mambo ya dudu la yoyo. Kila mtu kazungumza lake, ila kuna jicho ambalo nimemuonea, nimemuangalia nalo Mzee Abdul, baba yake na Diamond Platnumz. Kwanza nimeona amechoka kama vile kutaka misaada kutoka kwa wanaye. Unajua kumpigia mtu labda yupo South Africa, unampigia unataka 50,000 hapatikani. Alafu huipati kwa wakati, ile tayari ni kero. Na nimegundua kwa nini yule baba analalamika kwamba hasaidiwi. Meanwhile watoto wake wanasema wanamsaidia. Nimegundua kwamba wanamsaidia kweli, lakini mzee kuna msaada anaoutaka, sio msaada ambao watoto wake wanampa. Yaani kuna msaada anaoutaka. Moja labda na yeye akakae Madale. Yaani anataka misaada fulani hivi. Madale, ile nyumba ya Madale upande akae mama Nasibu, upande akae baba Nasibu. Na yeye anataka aende South Africa na Diamond, apewe pesa anunue gari la maana. Yaani kuna misaada ambayo anataka mzee Abdul. Ndio hicho nilichogundua. Na nimegundua pia kafanya hivi ili ajaribu na yeye kujikwamua. Sio jambo baya, ni jambo zuri sana. Sasa mimi kuna jambo moja nataka niwaombe familia ya mzee Abdul. Jamani, sasa baba yenu kaingia kwenye game. Naomba mumkumbatie sasa. Mtoe vitu. Mambo ya dudu la yoyo.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani, muda mchache.
Upo kwenye Nipe Code, endelea kusubscribe Maimartha TV vile zaidi ya uwezavyo. Yes, leo niko na moja kati ya wanamuziki wapya wajao mahiri ambao tunaamini akienda na game vizuri basi anaweza katusua. Amber Rutty, yeye pia ni mwigizaji mahiri sana. Usiondoke hapo ulipo, narudi kukupa habari zake.
Yes, wambea wenzangu, my name is Shishi Baby. Call me Shishi Trump. Upo kwenye umbea wa Nipe Code. Ukitaka umbea wote, njoo kwenye Nipe Code. Umbea wa kodi mtamu vibaya, mna maana kuna wengine hata hawajui maana ya kodi ni nini. Wanahangaika. Mwisho wa siku tunasemaje? Nipe kodi babu. Kama sio mjanja mjini, kodi itakupita hivi hivi. Wenzio tukiambiwa umbea wa kodi, tunaanza kutizama profile la nyuma, hatimaye tunagundua kodi ni nini. Kazi kwako.
Nipo na Madam Wowowo. Wow, mambo vipi Madam Wowowo?
Poa,
Ndio singo yetu ambayo iko jikoni kwa sasa.
umeona
Hebu tupe freestyle, tupe freestyle.
hata nipande kolola, wanaleta ngendembwe, toto zao zalinacha, walipiga debe, mdundiko na mbwengela, nishafunga kibwebwe, langu jini makata, lapanda matembe, unakisema nini nokela, mnyagati wa pwani wambwela, wabana kwa pini chupila, mindo madamu, kelele za nini ngwenjela, achana na mimi ndengela, nivae kimini madela, kolo madamu, tushindane kumeki dolai, ataseme nini siwazi, maneno neno sijali, mindo madamu.
Wewe. Wewe. We. Wo wo wo. Oyo. Wo wo wo.
I'm Amber Rutty my superwoman, nipo ndani ya mjengoni. Nani madamu wao zaidi yangu? Mimi ndo madamu wao. Ulizia kota yuko kunipata mi madamu wo.
Wo wo wo. We.
Mpo nyonyo.
Kwa hiyo huo wimbo nani alikutungia Madamu wo wo wo?
Mister wewe. Mume wangu akanitungia, nikamwambia nitungie madamu wo kwa sababu napenda ni kuna vitu nimemwambia nataka neno madamu wo, yani neno linaitwa wo, akajua nitungie vipi.
Mister huyo. Wo wo wo. Akajua.
Yeah.
Na ina maana alikutazama akajua, maana mashallah umeumbika Amber Rutty.
Mungu hajakosea kwangu.
Umemrithi nani shepu hiyo kwenye familia?
Oh, mama yangu, si unajua ndio kila kitu kwangu. Mamangu mzuri.
Na shepu nzuri.
Ana shepu nzuri hadi sura. Yuko vizuri kabisa.
Muziki wako mpaka sasa tangu umeanza una miaka mingapi kwenye game?
Kwenye game kutoka nimeanza muziki na miaka miwili.
Miaka miwili.
Yeah.
Miaka miwili ndio umefahamika kiasi hiki?
Si unajua Mungu tunaye. Mungu akiamua kubless na nyota. Si unajua tatizo nyota, Mwenyezi Mungu akikupa nyota yako, Amber Rutty minuti zake ninang'aa mjini kote. Utanichezea Amber Rutty wa madamu wao hapo. Haipo kupambana naye hapa. Yeah.
Amber Rutty, naomba unipe historia fupi tu. Fupi sana ya maisha yako.
Oh. Mi maisha yangu kama mnavyoona, nadhani wanazengo mnaona wengi wanasema Amber Rutty hana pesa, Amber Rutty choka mbaya. Maisha ya Instagram hayaendani na maisha ya kawaida. Maisha yangu mimi ya huko yanakuwa private. Msimwone mtu sijui Instagram mkamwona choka mbaya, sijui Amber Rutty anajitapatapa pesa anazo kumbe hana. Ambapo niko vizuri japokuwa sina pesa jamani, naishi. Unajua na mjini hapa kung'aa, bila kung'aa. Hivi naomba kwanza niulize kitu kimoja.
Uliza, uliza.
Kama una kidogo mtonyo, utang'aa vipi? Wewe mdada wa mjini ninavyokuuliza utang'aa vipi?
Tell them, tell them.
Mimi mpaka nang'aa, mume wangu anahangaika na mimi, anajua ning'aa, nataka mke wangu anataka nini, shaleo. Ili nini anitunze msamaha wangu utulie, nidamshi kote kote. Yaani nachachuka mpaka nyenyewe mnaniona Amber Rutty mtoto wa mjini, amba mniuti zake, my superwoman. Kuna mwingine hapo?
Hamna, hamna, hamna. Amba mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Umeona? Ya mpaka sasa na nyimbo tuseme hizo zinazojulikana kama tano, na nina nyingi kwenye stock zangu.
Una nyingi sana.
Nyingi nyingi.
Ukizitaja huenda kama ngapi?
Yaani si unajua mambo mengine private, nyimbo zangu siwezi kuzitaja mpaka nizitoe. Lakini nina nyimbo, nina kazi nyingi, mashabiki zangu mkae tayari attention kuangalia kazi zangu zinavyokuja. Yaani ziko pambe, unajua zinachachua mpaka basi ni
Mtuambie kuhusu mahusiano yako.
Ndoa yako ina umri gani?
Ya mpaka mimi nimeishi na mpenzi wangu, yani kabla kuwa mume, nimeishi naye kama miaka 4. Hii mwaka wa 5 ndio tumekuja kuoana. Nimekuja kuwa mume wangu kabisa halali. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumevumiliana kwa raha na tabu mpaka sasa tulipofikia hapa. Mungu ndiye ana bless kila kitu. Yeah.
Ukiambiwa umuelezee mume wako utamuelezeaje?
Kumuelezea mume wangu. Mume wangu nampenda sana. Mume wangu yani, mume wangu ana tabia nzuri kwa ufupi.
Muelezee tabia zake kwa ufupi sana.
Yuko vizuri, ana tabia nzuri. Yaani anafanya ni furahi, ni enjoy. Hadi mambo mengine ananifanya nisahau. Ananifurahisha vizuri sana. Yaani nampenda, yani sijaona kasoro. Unajua mpaka mtu unaolewa naye. Sijaona kasoro. Maana mimi naangalia watu wenyewe kwa nani. Nimekaa naye miaka yote nilikuwa namchunguza, je, nitaweza kuishi naye huyu? Atakuwa fresh kuwa mume kwangu. Lakini nilivyomuona yuko vizuri, ndio maana nimekuwa naye. Kwa hiyo sijaona kasoro yake, yuko poa.
Okay, kuna watu ambao mara kadhaa wamekaririwa wakisema kwamba matatizo mlivyopata pamoja ndo mkaona hakuna jinsi, bora tuoane tu. Kwa hiyo hamkuoana kwa mapenzi.
Wanakalili maisha ya binadamu siku zote wanapenda kukalili. Mimi nimekaa naye miaka 4 yote. Sasa miaka 4 nimekaa naye kabla ya kuoana.
Kumbe ni miaka 4 mingi.
Afu leo sema ni matatizo ndio yametusababishia. Tutaka tuoane muda. Sema tu ndio hivyo, Mwenyezi Mungu huwa anapanga mambo yake. Unapotaka kupanga nani wewe binadamu, Mwenyezi Mungu anapangua, anapanga lake atakalo. Mwenyezi Mungu alipanga tuoane mwaka huu.
Anapanga la.
Yeah.
Okay. Yeye ana miaka mingapi na wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23, mpenzi wangu ana miaka 22.
22.
Yeah.
Unadhani kuna tatizo wewe kumpita mwaka mmoja?
Hamna tatizo. Hamna tatizo yote, sikiza maisha yote ile. Mapenzi hayachagui umri kwanza. Mapenzi hayachagui kabila, hayachagui dini, si unaelewa zile? Yaani mapenzi ukipenda umependa. Sidhani kama mapenzi yanachagua labda kitu fulani. Sina tatizo naye.
Nafurahi sana leo kuongea na wewe.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache.
Usiniambie.
Yeah, hata sijajua.
Na kuna video moja imetembea mara nyingi kwamba kuna kijana ulikuwa unamwadhibu.
Yeah.
Alifanya nini?
Ipo, yani kuna watu wanapenda kutafuta kiki kupitia mgongo wangu. Huwa mimi si mind. Yaani yeye yule ni yule kijana. Yaani kwanza hata kumzungumzia naona shida. Sema tu ndazungumzia basi tu. Yaani nilikuwa na shuti nani mwaka jana, leo nilikuwa na shuti kuna nyumba yangu inaitwa Dudu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nyumba yangu inaitwa Dudu.
Dudu la nini hilo?
Kwa hiyo kuna viclip fulani nilikuwa naweka kwenye channel yangu ya YouTube ambayo kama na viclip fulani vya kuigiza giza fulani. Location ilikuwa kitandani. Kwa hiyo yule alikuwa pamoja na madirector. Kwa hiyo akawa anaomba kupiga picha na mimi. Wafans wengi huwezi kuwakatalia. Wanapiga picha na mimi, napiga nao. Mwisho wa siku anachukua video na mimi na mume wangu nilikuwa naye.
Mlikuwa nao kwenye crew?
Mwisho wa siku leo amekuwa msanii wa kizazi kipya anajiita, ameona sasa nitapataje kiki, nitatokaje? Atoke kwa mgongo wangu mimi. Kwa hiyo ndo anasema mimi si ni wake, amelala na mimi. Kwa hiyo sikupendezewa, lazima nishaute. Nikamfuata kumwambia, si unajua mwanaume anavimba afu mbele za watu ananijazia watu. Mimi binadamu nikavumilia kwa sababu matatizo ninayopitia mengi. Afu ananizidisha tena kuniletea cheche zake, nikamtia makofi.
Huoni kama unajizidishia matatizo?
Yaani mtu unapopata
Maana kesi ipo, hamuhisi kama mtakuwa mnajizidishia matatizo?
yeye ndiye ananitafutia mimi matatizo. Anaposema amelala na mimi afu mimi ni mke wa mtu. Just imagine kosa mume wangu kuwa siku hiyo ingekuwaje?
Kweli, sio vizuri.
Mimi ni mke wa mtu, nishakuwa mke wa mtu jamani. Mtu anatoka tu huku anajisafia, mimi mdemu wangu sio nimelala naye sio nini. Unajua inauma. Mume ana thamani unajua. Watu wanatafuta ndoa hapa mjini.
Kweli.
Kwa leo ni majali wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuletea ngenge kwenye ndoa yangu, yaani mimi sitaweza kuvumilia.
Kuna wengi ambao wanakufuatilia kwa sasa. Kila mtu ana tafsiri yake kuhusu wewe. Kila mtu anajua ukitaja Amber Rutty atakuwa ni binti fulani na fulani na fulani. Hebu waelezee wewe ni binti wa aina gani?
Binti mstaarabu tu. Yaani niko care. Sina shida yoyote na sina shughuli na mtu. Afu ukinikuta kwenye anga zangu Amber Rutty kama Amber Rutty, huwezi kuamini kama Amber Rutty wa Instagram. Amber Rutty nipo care, yani na damshi, nacheka na kila mtu, lakini mtu akiniletea ngenjembo zake napambana naye. Ndio maana mimi simaindi shobo za zisizokuwa za kueleweka, ni shobo za drama drama no kwangu. Ukija hapa kama kwa Amber Rutty, kama tunataka kuongea na mimi, usilete ngenjembo za ajabu. Yeah.
Una mashabiki wengi sana Instagram. Mashabiki ambao wanakuwa attack kwa matusi makubwa sana. Si mara moja, tena mara nyingi. Captions za kusikitisha sana.
Umepata nafasi, ongea nao sasa, wanakutazama.
Sikiza mimi mashabiki. Mashabiki zangu kwanza nawapenda sana. Mtu yeyote kwanza alikuja kunifollow mpaka kwenye Insta yangu Instagram. Sasa Insta yangu mimi private. Wewe mpaka ukaamua kunifollow. Najua unanipenda sana hata kama ukinitukana I don't care. Unanipenda. Utanitukana leo kesho utanikubali. Respect my superwoman, Madam O. Umeshaelewa? Mimi nataka kunitukana tukana tu lakini ujue kwamba unamtukana Madam O. Ndio anazidi kuwa Madam O. Wewe tukana lete ngenjembwe nini? Mimi Amber Rutty ndabaki kuwa Amber Rutty yule yule, mambo fire. Ushaelewa? Wewe tukana tu mpaka ufuate Instagram yangu, wewe ukitukana mimi nakuangalia, naangalia nikisoma comment yako umenitukana leo, kesho utakuja kunikubali, utaniambia Amber Rutty nakupenda. Ushaelewa? Respect mashabiki wote. Nawapenda wote hata mkitukana. I don't care.
Amber Rutty, what kind of food do you like?
Oh, I'm like potato.
Potato.
Yeah, potato like so much. I'm like banana. Oh, 100%. Actually, kama my husband. Yeah.
You love even banana?
Okay. Love banana so much.
But big banana or small banana?
Oh, no, small. Big banana. Oh, no small banana. Big banana. All tall.
Usiondoke mtazamaji hapo ulipo, kwa sababu tunarudi.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache.
Hebu tuambie nini maana ya wimbo wako? Nimesikia chupila, nimesikia pesa, madam.
Namaanisha jamani, wana ndugu, nikisema pesa tushindane kumeki pesa. Yaani namaanisha jamani, tupambane, maisha ni magumu sana. Tutafute pesa, hamna kuleta ngenjembwe. Ngenjembwe za nini? Unaongeongea unachonga unaleta ngenge za nini? Maisha magumu, watu focus na kutafuta pesa. Mkonja ndio kila kitu, kwa sababu huendi chooni bila pesa, uchoki bila pesa. Hapa mjini hapa jio gumu, ukijana jembe utalima rami huko nyonyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimemaanisha tushindane kumeki pesa, tuache longolongo.
Amba, Amba, Amba.
Yeah.
Wako wanamuziki wengi wanawake ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania.
Yeah.
Kuna kina Vanessa, kina Lulu Diva, wako wengi. Yupi ambaye anakuvutia? Siku moja ufanye naye collab.
Wengi Vanessa ndo kabisa ananivutia.
Anakuvutia.
Vanessa Mnyamwezi, yani aangalia, haoni koro. Yule ni Mnyamwezi, yani namvutia kwa Unyamwezi wake.
Umewahi kukutana naye?
Ya, namuonaga lakini sijawahi kukutana naye hivi. Lakini nishawahi kumuona.
Yaani hujawahi kukutana na Vanessa?
Kukutana naye nimewahi kukutana naye, lakini sijawahi kukaa naye kumueleza, ni kuongea hivi hivi.
Kuongea naye?
Lakini tunakutana, si unajua kwenye mambo mengi unakuta unamuona. Ndio hivyo.
Kuongea hivi? Umesema?
Sijawahi kuongea naye Phyllis, yani kumwambia sijui nini mimi nakukubali labda, lakini Mnyamwezi sana Vanessa. Vanessa Mnyamwezi unamwonaje?
Mnyamwezi.
Mtoto chotara.
Unatamani siku moja ufanye naye kazi?
Natamani sana kutokana na unyamwezi wake. Afu ana longolongo, sio Mswahili. Mimi napenda watu wa Nyamwezi. Yeah.
Safi, asante sana. Asante sana. Najua uko na mista wako. Mtazamaji leo ametutembelea yeye na mista wake. Karibu, karibu mume wake Amber Rutty, karibu, karibu. Pita, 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 pita. Karibu uketi. Tuzungumze mawili matatu. Karibu sana, karibu. Leo nina ugeni leo hapa. Mzee baba, mambo yako?
Fresh sana naambia.
Hizi mlizojichora ni piko au tatu?
Ah, mnaweza ukachora piko. Piko unachoraje? Si bibi harusi tena unakuwa.
Kwa hiyo hizi tatu hizi.
Ni tattoo.
Hapa imeandikwaje?
Zote tattoo. Amber Rutty.
We. Kwa hiyo umemchora bibia. Na huko?
Hizi zingine ni vitu vya kawaida yani. Vitu vya kawaida unaweza ukavipenda. Ni urembo wa kawaida yani binadamu unaweza kupenda kitu fulani, kwa mfano kuna nanga hapa, kuna sijui almasi, zote zina maana
Amber Rutty alikuomba umchore?
hapana. Yeye alianza kunisurprise mimi, alianza kunichora.
Alikuchora wapi? Amba umemchora wapi?
Hapa.
Wow.
So nikaona it's a big surprise, ikabidi nisipolipa fadhila nitakuwa mchoyo wa fadhila, so ikabidi tu naye nimchore, hakuna namna.
Maskini Amber Rutty. Ni mwanamke wa aina gani Amber Rutty? Nasikia unamtungia mashairi, unasimamia nyimbo zake. Ni mwanamke wa aina gani?
Of course, unajua binadamu jinsi wanavyomcompare mtu labda Instagram au kwenye maisha mengine ni tofauti anavyokuwa yeye katika maisha yake ya kawaida. Amber Rutty ni mtu ambaye kwanza yupo careful na ndoa, of course, kwa sababu toka nimemuoa na nimekuta mabadiliko makubwa.
Okay.
Toka mwanzo naona ni mtu fulani ambaye ana heshima kwanza, anajielewa, anajitambua yeye kama nani. Anazingatia sana kitu mahusiano, yani ni mtu fulani ambaye yupo careful katika mahusiano and all that. So
Video zake zile wewe umeziona?
Zile ambazo unakuwa nyingine picha nusu tupu, video mpasuo mpaka tako nje.
Nitakufa, nitakufa jamani, nitakufa. Haya mambo msiongee jamani, sitaki, nitakufa, mtaniua
Usife, usife, usife.
Unajua kuna maisha
kwa pressure.
Basi, basi.
ambayo yalikuwepo nyuma, yani nyuma miaka iliyopita. Ni tofauti na maisha aliyokuwa nayo sasa. Unajua binadamu kama binadamu kila maisha, yani kila muda unavyozidi kwenda unazidi kubadilika. Huwezi kuwa yule yule kila siku.
Yeah, yeah.
Yeah, kwa hiyo inafika hatua inabidi mtu upgrade, unakuwa mtu mwingine yani. Unakuwa na maisha mengine. So huwezi kuwa yule yule kila siku. Kwa hiyo Amber sasa hivi sio Amber yule. Yeah, nipo naye toka kipindi kile, lakini kila siku unavyozidi kwenda akili yake inazidi kuwa kubwa, brain yake inazidi kufocus zaidi na maisha na vitu vingine.
Asante.
So yuko tofauti sana.
Asante sana kwa kunitembelea. Mnaweza mkapatikana vipi kupitia page za Instagram account zenu?
Instagram natumia @davil_tz, yani TZ, davil_tz.
TZ.
Na mke wangu anatumia amber_ruti namba 1. Yani amber_ruti then 1. Ruti yenye double T. Hivyo.
Okay. Asante sana, asante sana kwa kunitembelea.
Shukran sana.
Wakati tunaondoka ondoka, muongea na mwanamuziki wako atuage na kibao gani?
Mimi
Huku mkisaidiana.
nafikiri madamu wao.
Madamu Wowo. Nasikia mtunzi wewe. Twende Madamu Wowo.
Yeah, of course.
Woo, woo.
Hata nipande kolula, wanaleta ngendembwe, ndoto zao zalinacha, walipiga debe, mdundiko na mbwengela, nishafunga kibwebwe, langu jini makata, lapanda matembe, unakisema nini nokela, mnyagato wa pwani wambwela, wabana kwa pini chupila, mindo madamu,
Nishafunga kibwebwe, lapanda matembe,
Woo.
kelele za nini ngonjela, achana na mimi ndegela, nivae kimini madela, kolu madamu.
madamu oo.
Madamu Wowo,
Yeah.
Umekaririwa mara kadhaa kwamba huna maelewano mazuri na Gigi. Na ameshasikika yeye mwenyewe kipindi fulani akikusagia.
Hapana, mimi sijawahi kugombana na Gigi. Yaani Gigi namkubali kiukweli. Sijawahi kugombana naye, sijawahi kuwa tofauti naye yote. Yaani kwa aliko ajue Gigi Amber Rutty anakubali respect kwa sababu Gigi imani anajiamini. Yule the superman. Yaani anajiamini.
Na.
Namkubali yani jinsi alivyo mwanamke ambaye anajiamini, anajikubali, I don't care, yani hajali chochote. Nampenda, anapambana na maisha kama vile ana mtoto, yuko care na mwanae. Yaani namkubali, yani mwanamke ambaye ni msimamo, anampenda mwanae. Mimi namkubali, siwezi kusema na ugomvi naye, sina ugomvi naye, sijagombana naye kwanza.
Asante.
Yeah.
Nimemaliza. Naamini kwa wiki hii umetosheka kile ambacho nimekukusanyia. Mpaka wiki ijayo tena naamini tutakuwa na mwenzangu Jumalokole. Ndugu yangu nimekumisi. Wasalimie huko uliko. Mimi mtoto wa Jesse Maimartha namba 1, mimi namba 2, mimi nimemaliza. Asante sana Nukta. Na asante pia Pili Pili. Mpaka wiki ijayo nakwambia subscribe uwezavyo YouTube channel ya Maimartha TV. Fanya ufanyavyo na hakikisha unaangalia Nipe Code na vipindi kibao vitafuata kwenye Maimartha TV. Mpaka wiki ijayo tena, niite hivi hivi. Mpaka wiki ijayo hivi hivi. Hivi hivi.